Mateso
Sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa. E bwana, kwa majina niite Kigeregere Yanga aka Bonge Mtarajiwa.
Yes.
Unaambiwa dalili za kunenepa, unaanza kwanza unanawili. Unaanza kwanza unatakata. Ukishatakata alafu unanawili, then unakuja unanenepa. Ndio maana mimi unaona sasa hivi nimeanza kutakata. Kinachofuata ni kunawili na baadaye kunenepa. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosi letu lililosajiliwa la msimu huu. Kwa kweli msimu huu ndio maana tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Hii sio Yanga ya wache tu, hamna hafi mtu hapo au vipi mama?
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Labda niwaambie tu kitu kimoja kiukweli leo na tu, kama mlifuatilia tulichelewa kidogo kuingia, nilikuwa najisikia vibaya. Unajua sasa tatizo mimi Yanga naipenda, yani mpaka huwa natamani yani hata kama ningekuwa hospitali bora niondoke na drip yangu nije nimalizie huku nije mpira.
nilimpeleka hospitali, Ana vidonge anauma.
Kwa hiyo yani kwa sababu ya Yanga kiukweli yani ilibidi tu, na nashangaa yani nilivyofika tu yani kwa likosi ilivyo nakosaje kumwona Mayele, Bangala, Makambo. Yani unapowaona tu tayari unajikuta unaongeza yani nimejikuta napata nafuu. Ndio maana msione. Vipi tena ndugu yangu? Nini? Wamepanda. Wazee taratibu tuongee basi. Taratibu. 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 Mimi hapa ndugu yake Kigelegele. Niambieni mnasemaje? Sema. Sema. Sema basi. Nani?
Moroko Jizazi.
Afanyaje? Taratibu. Taratibu wakubwa taratibu. Tunaongea. Mimi hapa Kigelegele rafiki yake. Vipi?
Moroko Jizazi.
Ndio.
Moroko Jizazi.
Kafanyaje? Vipi sema taratibu jamani, mnaongea hapa. Nipo mimi hapa. Mimi
ananichanganya mimi.
Oh, taratibu sawa. Kwa mnasemaje kuhusu msimu huu kwa hili kikosi tulilosajili? Tuongee taratibu basi. Mtamuumiza kitu, mtamuumiza. Mnatuambiaje kuhusu hili kikosi hili tulilosajili msimu huu? Vipi kuhusu ubingwa?
Mimi nasema hili Yanga ila msimu huu inaniumiza sana.
ndio Taratibu basi wazee, taratibu.
Yaani libonge la Yanga.
Ndio wazee.
Halijawahi kutokea dunia mzima.
Ndio. Taratibu basi mtamuumiza kitu.
Yaani ile kampa kampa tena limerudi juu zaidi ya kampa kampa tena.
Samahani wazee, naomba
hili sio pila biliani, sio pila sambusa. Limepitiliza.
Sawa. Mtamuumiza kiti. Anachoka. Taratibu. Makambo na mnasemaje kuhusu Makambo?
Makambo. Hii Makambo.
Makambo.
Hatari.
Asante. Mayele. Mayele vipi?
Stoni. Mayele Fistoni. Anamjua Simba.
Mtamuumiza kitu.
Anamjua Makolokolo anajua.
Makolokolo.
Anamjua.
Makolokolo hao Simba.
Makolokolo ndio anamjua Mayele.
Ndio. Bangala. Taratibu basi mtamuumiza kiti wenu, mtamuumiza. Bangala.
Mizwa mipasi.
Aucho. Mtamuumiza kiti wenu. Kiti mtamuumiza, mtamchosha.
Aucho.
Mtamchosha. Haya, asante, asanteni basi wazee wetu, asanteni. Asante, tushukuru. Baki. Bwana, sikiza mwanangu. Da, wamepanda wazee hapa. Da, wanasema ubingwa msimu huu ni wa kwetu. Alafu yani ni muda wa kunenepa tu msimu huu. Kweli kweli mwanangu, kweli.
Kweli.
Wanahamu lakini wanagundu wanalilia bakola, wamekutana na kirungu.
Geita
Wanahamu lakini wana gundu.
Wanahamu, lakini wanagundu Geita
Wamelilia bakola, wamekutana na kirungu.
wamekutana na kirungu.
Jamani, wale wanaojifanya makocha, kipindi tunatafuta kocha hakuna aliyeleta CV zake ili aweze kusajiliwa. Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie ya kwamba kocha tumwache afanye kazi yake. Wewe ndugu yangu, hivi tuna Nabi
Alafu ndugu yangu, bila kusahau, mimi naingia kidogo pembezoni kule, pembeni kule.
Lazima uchokonoe kidogo.
Nimesemaje?
Baba.
Ukiona jezi imeandika Mo 29, sio Mo 29 ambayo siku ya kuzalia kwake, hapana.
Ilikuwa kubwaga manyanga.
Mo 29 ni siku yake ya kuondoka kubwaga manyanga.
Kubwaga manyanga.
Tarehe 29 mwezi wa 9 siku ya Jumatatu 2021 Mo kaondoka.
Akabwaga.
Na siku zote anasemaje, hata mwanamke anapokutafutia sababu ya kuondoka aweza kumwambia mume wangu mimi naondoka.
Na ngoja niongezee hapo.
Kuna viji sababu utakwambia mume wangu mara chakula kibaya
Na hata kama unataka kuacha, labda unataka kuacha kitu fulani, labda unatumia labda uvutaji sigara, umeona da ngoja niache. Ulikuwa unavuta 10, baadaye utavuta mara 9, mara 8, mara unavuta 5, mara 2, mara 1, mwisho wa siku unaacha kabisa. Kwa hiyo kaanza hivyo. Mwisho wa siku piu anawaachia simbilisi wao. Kizuri kinapendwa na wengi, anakuja kwetu ile.
Au umeza
Kizuri kinapendwa na wengi. Ya. Siri basi nawe mpaka useme. Jamani.
Mwandishi atakiwa asongee hapo, wewe unatakiwa asongee kwa sababu hapa kiti kidogo alikuwa kidogo kuna nini.
Eti.
Hata ngoja nimalizie. Mimi nasemaje jamani? Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kiukweli niwaambie ukweli, hii ndo Yanga ambaye tulikuwa tunahitaji sisi wa Tanzania wote na wananchi wote duniani. Hii ndo Yanga ambaye iliyokuwa mzuri. Hii ndo Yanga kampa tena. Una sababu gani kutoishangilia Yanga? Kama ushangilia Yanga ina maana wewe una lako jambo. Hii ndo Yanga mzuri. Bangala Bangala aucho aucho Mayo Mayo, yes yes yes.
Yanga we. Yanga we.
Oye.
Naomba tuimbe, nisikilizeni alafu wote tutafatiza. Napo pila nalo piga Yanga babu kubwa.
Oya.
Pila nalo piga Yanga babu kubwa.
Nalopiga Yanga babu kubwa. Yes. Ila nalopiga Yanga babu kubwa.
Pila nalo piga Yanga babu kubwa. Kampampa tena Yanga kubwa. Twende. Pila nalo piga Yanga babu kubwa.
Nalopiga Yanga babu kubwa.
Pila nalo piga Yanga babu kubwa.
Ila nalopiga Yanga babu kubwa.
Pila nalo piga Yanga babu kubwa. Kampampa tena Yanga kubwa.
Kampa tena.